Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Lakini baada ya kuona clip ambayo ametoa baba yangu, anaongea maneno ya kishujaa na kama maneno fulani ya kuaga wanaye na kuambia kwamba ujasiri aliyoushika Mungu ameishi naye, imani ameilinda. Hatusemi hivi kwamba tunamvunja moyo baba yetu asichukue maamuzi au kwamba ajione kitu alichokifanya au maisha aliyoishi kuna kosa. Hapana. Hakukosea popote kutuachisha umalaya, mawazo mabaya, tamaa kujizini. Hakukosea popote kutufundisha elimu ambayo imetufanya tuweze kuwa wazima muda mrefu. Hakuwa na kosa lolote kutufundisha maisha ya haki. Hakuwa na kosa lolote kutufundisha tuishi kwa kusaidiana. Hakuwa na kosa lolote kutufundisha kwamba mimi Sifa Muhaya nikutana na Mnyakyusa basi nijue ni ndugu yangu, nisiwe namna za kumbagua, nitafute pia kumsaidia aweze kufikia hatua niliyopo mimi. Wala hakuwa na kosa lolote kuwasaidia waliokuwa vibaka, majambazi, walishindikana katika namna nyingi, walishindikana kwa wazazi, walishindikana kwenye jamii, walishindikana kwenye njia mbalimbali za serikali, kwa kupigwa walishindikana, kwa kufungwa walishindikana, lakini neno la Mungu limewabadilisha. Hakuwa na kosa lolote kusimamia yote hayo. Nasi tunasema tu ujasiri wa baba yetu hatuwezi kuacha, hatuwezi kuacha. Na hata mimi nikatamani kwamba nimshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kuambia wawili watatu ambao wanaweza kusikiliza klipu hii, kwa sababu sasa tumepewa masaa tuliyopewa ya kukusanyika tayari yameisha. Tumeambiwa hatutakiwi, tulipewa masaa kadhaa ya kupatikana hapa kanisani, na sisi hatuna kwingine kwa kwenda. Tukataka tujipeleke, ikaonekana tukijipeleka watatushtaki na kutukamata kama watu ambao tumeenda kwa vurugu, tumeandamana, tumeenda kwa vuruga, na sisi hatutaki kuonekana hivyo. Na hapa kanisani hatuna kwa kwenda. Ukiangalia kama mimi naishi hapa hapa, naishi naye mchungaji Mbarikiwa, amenilea kama mtoto wake, hakunibagua, hakunitenga, amenilea kama mtoto wake. Hata wakati ambao mtoto wake alikuwepo, tulisafiri pamoja, tuliishi pamoja, hakunitenga, hakuniona kwamba ni mchafu, pamoja na kwamba nimetokea kijijini ambako nilikuwa sijui chochote, sijui kufua, sijui kuosha vyombo, yaani sijui chochote, sifai kabisa, sifai kuishi na mtu yeyote. Lakini akanikumbatia, akanilea, na mpaka sasa ni mtu ambaye anajitambua, naweza nikaishi na mtu yeyote na akanipenda. Basi na mimi niweze kusema kwamba pengine hatujui linaloendelea. Kama tuendelea kuwepo hai, kama tuendelea kuwepo, tuendelea kuongea. Kama tutakuwepo, basi maisha yetu yatahubiri sana sana. Naongea hivi kama chozi, sio kwamba naongea nihurumiwe. Hapana. Naongea hivi niko tayari kwa lolote. Nikiangalia hata mdogo wetu hayupo tena, kwa namna kwenye mazingira haya haya, kwa sababu ambazo hapana. Lolote lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Unanisikiliza, pengine unaweza ukawa na namna ya maswali mengi ya kujiuliza. Ni kwamba tumepewa masaa kadhaa ya kuwepo kanisani, tumeambiwa hatutakiwi kukusanyika, hatutakiwi kufanya ibada, na sisi hatuko tayari. Kuliko nikawe malaya huko nikachomwe visu na wake za watu, bora nifie imani ambayo imenisaidia kuondoa tamaa, mawazo mabaya, kansa ya maziwa ambayo yangekatwa. Basi lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Ikumbuke kwamba simba hawezi kumzaa mbwa, simba anazaa simba. Hivyo basi mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.